La Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sisi ni watoto wako tena Bwana, tumekuja na shangwe na furaha nyingi katika nyumba hii kwa sababu ya uhai wako ndani yetu. E Kristo, wewe uliyeyafanya mawe yaliyokuwa yamekufa ukayafanya kuwa hai. E Bwana, haya ni mawe yaliyo hai kwa kufufuka kwako Yesu. Leo tunatembea katika ushindi, leo tunatembea katika uhai, tu hai tunaweza kukusikia. Umekuwa baba yetu kweli kweli, umekuwa Mungu katikati yetu kweli kweli, umekuwa mkweli, e Mungu wa Israeli. Baba, tunakutukuza, tunazo shangwe nyingi, tunakushangilia Bwana kwa wema na fadhili zako nyingi, mfalme wa wafalme, kwa jinsi ambavyo umekuwa hai katika maisha yetu. Nasi tunajua ya kwamba wewe Bwana huli ugali, huli wali, huli chakula cha kibinadamu, lakini neno lako limesema ya kwamba utukufu ndicho chakula chako. Asubuhi ya leo, e Bwana, tunakupazia sauti, tunakupa utukufu, tunakushukuru. Sante kwa kuwa katika maisha yetu, sante kwa familia zetu, sante kwa watoto wetu, sante kwa ndugu zetu walio mbali, sante kwa taifa hili, sante kwa mahali hapa, sante kwa ibada hii, sante kwa uhai uliotupa, sante kwa
Yu mwema, yu mwema Baba, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Baba yu mwema, yu mwema, Baba yu mwema, yu mwema. Oh. Nyakati zote yu mwema, wema wake haubagui rangi wala kabila. Umwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, Baba yu mwema, hata sasa yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yeah. Baba yu mwema, yeah. Baba yu mwema, yeah. Tunajivunia wema wake. Baba yu mwema, yeah. Yahweh yu mwema, yu mwema, wakati wote yu mwema. Baba yu mwema, Yahweh yu mwema. Shangilia Yesu, haleluya. Mungu yu mwema, Mungu yu oh, oh. Mungu yu mwema, oh Baba.
Mungu awabariki sana praise team. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana, umwambie Mungu umwema kwa maneno ya kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu tunakusema kwamba wewe umwema. Tumeimba hapa Bwana kwamba tumetembea kule na kule, hatujaona Mungu kama wewe. Tumeona kabisa katika maisha yetu. Mwenye miaka 40 anajua katika kuishi kwake hajaona Mungu kama wewe. Aliyeishi miaka 30 anajua katika kuishi kwake hajaona Mungu kama wewe. Wale wenye miaka 70 mahali hapa wanajua katika kutembea kwao Bwana hawajaona mwema kama wewe. Tungeimba mpaka jioni tukisema wema wako. Ni hakika kweli Bwana, wewe ni mwema. Wewe ni mwema katika njia zetu. Wewe ni mwema katika maisha yetu. Wewe ni mwema sana e Bwana. Kawaambia wana wa Israeli, nifuateni, nanyi ikiwa mtaniacha nitawapiga, lakini nitalikumbuka agano langu kwa Isaka, Yakobo na Ibrahimu. Ndipo nitakapowarudia tena, nione kama mmezikumbuka njia zangu, kwa sababu mimi ni mwema, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, nikatembea na baba zenu. Sitalisahau agano. Wewe ni Mungu unayekumbuka maagano. Wewe ni mwema, e Yesu, ni mwema katika maisha yetu, ni mwema katika njia zetu. Haijalishi watu wako katika kupita kwao, e Bwana, tulikutana na nini, lakini katika jumuisho la mambo yote tumeona wewe ni mwema. Tunakushangilia na makofi mengi asubuhi ya leo. Tunasema hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni mwema katika njia zetu, wewe ni mwema katika maisha yetu, wewe ni mwema kwa watoto wetu. Ulikuwa mwema tukiwa hatukujui, ukatuchagua, ukatuvuta, ukatufanya kuwa wana wa pendo la mwana wako, e Bwana. Robosa kariande rebosa.
We can sing this to the evening, God. We can say this to the end of the year. We can say this, God, to the end of our lives, Almighty, because you are good. You are that such good. You are such a merciful God. You are such a merciful God. Wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema, ni mwema. Umejaa wema mwingi Bwana. Umejaa wema mwingi katika maisha yetu. Umejaa wema mwingi. Umejaa wema mwingi. Ukatukirimia imani tukuamini ili Bwana tuweze kushiriki huu wema. Wewe ni Mungu mwema. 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 Tutasema wewe ni mwema. Wewe ni Mungu mwema, mfalme wa falme. Ukiwa katika uwepo wa Mungu, ninaomba kusoma andiko hili alafu lituingize katika maombi katika jina la Yesu. Praise, tunaomba msiketi, muendelee kubaki hapo hapo. Taendelea kutuongoza katika nyimbo za kuabudu. Ukisikia kuomba wewe endelea kuomba, ukisikia kuabudu wewe endelea kuabudu katika jina la Yesu. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14. Neno la Mungu linasema mstari wa 4, neno la Mungu linasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kipengele A. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na wa 27 unasema, kwa kuwa hatujui kuomba itupasavyo, bali Roho mwenyewe huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na Mungu aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Ukitaka kuthaminisha vizuri muda wako wa maombi, kama unaweza kunena kwa lugha asubuhi ya leo, nena kwa lugha kwa jina la Yesu. Sasa nanenaje? Hivi nafanyaje? Hicho ni somo la siku nyingine Bwana akitujalia, au kama unajua. Haleluya. Tunataka twende tumshukuru Mungu. Tumekuwa hapa tumefanya maombi. Nataka pamoja na ule wimbo tuliomaliza, nataka uende kwa kinywa chako umshukuru Mungu. Lakini utoe nafasi hii wakati unashukuru. Mruhusu Roho Mtakatifu ndani yako afanye anachotaka. Ukisikia anahama anaomba, katika hizi dakika 5 hapa tulipo, nataka uzitumie, uconcentrate, umwache Roho Mtakatifu afanye anachotaka moyoni mwako. Tumeelewana kanisa la Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Hebu nenda sasa umshukuru Mungu. Wewe ambaye unasema mimi sijui kunena kwa lugha, wewe unayeweza kuzama ukaenda huko, nenda tu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya maombi tuliyoomba. Tunakushukuru kwa ajili ya mambo uliyofanya. Ninajua ziko shuhuda mahali hapa. Binafsi nimepata shuhuda, nimeletewa, nimesikia, nimeambiwa, nimeona watu wakisema Bwana amefanya hili. Baba, tunakuadhimisha asubuhi ya leo. Baba, tunasema asante uliyetenda. Najua Bwana jana haukuwa mwanzo, lakini wewe umeendelea kutenda katika maisha yetu. Tunakushukuru asubuhi ya leo Bwana. Riko sokorondo robo sekenta rieini mandara bazekente rebonda. Wewe uliye mwalimu wa kweli, rika rabo bosentere boria. Ninamwombea kila mmoja aweze kuomba na kukugusa asubuhi ya leo. Raka sekende montara bababa raka ndarabo seike rieini manta rieini mandara baba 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 rabo zenterere bose rieika rikenderere bosika rikendiriete ria rikenderere bose rieika intereni mandara basika raka pasekenderebo rindara baba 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 raka pasandara baboria rindororobo serekerianta rindara bobo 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 orieini mandara bosika rikendererererererere. Wewe mtenda Bwana, wewe ndiwe mtendaji. Rikenderere bosi ririka rieini mandara bobo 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 orabazindiririka rikantararabanderieka rakantarana mama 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 na mazandara bakuria rikenterererererere oriandarabosaika rikenterereborieka rindarabo bobo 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 rikentererebonda rabobosa kantarana maikariando rieini mandarabasika riantarabanda riaikorobo rikondororobosa kandarabo rendererebonde rieina namazakandarabobobobo oranderebo zikindiririka riandara kontontontontonto orianda rabo bo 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 bo. Iko shukrani mahali hapa. Rindererebo zakantarabo. Wana wa Israeli ulipowavusha kwenye bahari ya Shamu, e Bwana, ukawaambia Walawi watangulie na sanduku la agano, ukawaambia Bwana wakabebe mawe mahali pale waweke kama kumbukumbu, ukazitaka sifa e Bwana. Wakina Miriam wakaimba walipovuka mto Yordani, Yesu wakaimba wakasema, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Rikondorobose rieiterenemonda rabosa. Tunakushukuru e Yesu. Rienderebo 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 rieini manda robo bo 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 bo. Tunashangilia Bwana kazi ya msalaba, tunashangilia damu yako e Bwana iliyovunja pingo, iliyoachanisha Bwana minyororo. Rikarabasandarabakokonta renene mozindiririka riandarabaikontororoboria rendererebosikirieta rekendererebonderieka rekendererererererere. Uliyetufundisha kuomba tusiojua kuomba, rakana mazandariaita rendererererererere. Kila tulicho nacho ni neema, kila tulicho nacho ni neema, kila tulicho nacho ni neema, kila tulicho nacho ni neema. Rakanda raboboria rienderebose kentererebo rieini manda raboboria ika randa rabasaita rababababababa rakanta rabababababababa. Uliyetufundisha kuona tuliokuwa hatujui kuona, uliyetufundisha kukusikia tuliokuwa hatujui kukusikia. Reke sekere bonderieta rendererebo rieiterieina rienderebo sikiririka. E Bwana, uzao mteule, uzao wa kikuhani, uzao uliopendwa, uzao uliochaguliwa, watu walioitwa kwa jina lako. Rakapasekendere rieini mandaraboserereika rieini mandarabasikindiririka rikantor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 o. Tuliokuwa hatujulikani, wa mataifa tusiohesabiwa kati ya watu wako e Bwana. Rakantara na mazindiririka rieini mandara baba rakanterererererererere rabobobobobobobo oriandorondorondondondo rikorobobobobobo. Uzao wa kiteule, uzao wa kikuhani. Rabosekendereboria rieini mandara basakantaraba rieini mandara bandarabaiko rindoro bobobobobo. Tungeinunua na nini damu ya Yesu? Rika na mazindiririka. What a difference it made in our lives. Ribosa kantarana mariaiko rieini manda rabobosa rieini marandere kontorobo rika rabobobobobobosa rakasakandara bababa rakarabanderieka rieini manda la rakasakantara baba rabababababa. Wewe uliyepata ufunuo katika maombi tuliyoomba, hebu nenda sasa umshukuru Mungu. Ujue huo ni mwanzo mzuri. Ujue Bwana anatembea na wewe. Wewe uliyepata ufunuo katika jambo uliloomba, wewe uliyeweza kusikia, katika jina la Yesu, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana uko pamoja na mimi. Mwambie Bwana asante kwa sababu ninaona nuru. Yule mtumishi wa Mungu akaona wingu dogo, wingu dogo kama mkono wa mtoto mdogo, akasema mwambieni Ahabu ashuke ima, maana mafuriko yanakuja, maana mafuriko yanakuja, hata zihimili mvua hizi. Mwambieni Ahabu awai, mwambieni Ahabu awai, hilo tatizo linaondoka, maana haliwezi kuhimili kishindo cha Mungu. Yeye mfufuka, yeye aliye ndani yako, yeye aliyekutafuta, yeye aliyekuja kwa ajili yeye mwenye mambo yako. Robo sakandaraboria reke sekenda rikarana mama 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 rabosindiririka rikarandoroboseriha. Mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai, mito ya maji yaliyo hai inayobubujikia uzima, inayobubujikia uzima. Hautaweza kuizuia, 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 hautaweza kuizuia. Mito ya maji yaliyo hai inayobubujikia uzima, hautaweza kuizuia, hautaweza kuizuia. Robo sekerebonda rindererebonteriena, maana ndivyo alivyo mtu wa rohoni, ni kama upepo, haujui utokako wala uendako. Akaambiwa Kornelio riko sekenderia, akaambiwa Nikodemu rikondoroboseriha rabo sakantaraba riandaraba konterere rikerene monderieka. Chukua nguvu, chukua katika jina la Yesu. Rikerendererebonta rakashekeriena. Kuna mafuta mahali hapa. Rakasekerendereba yanamtafuta aliye tayari. Rakasakantarababa rabababababa rabandarabosika rikererendereboria rabobobobobobo rikererenderebosa rieini mandarabosa rabosi kindiriri Rianda rabobobo robo zindiririka ekerieni mandarabo rikendererebosa. It is neither by power nor by might, but by my spirit, says the Lord. Rikerenderebosa rabasa kantarabo rikerereborieta rindiribo sokonta. It is not what we know, but the God we have. Rinderiaitorobosa rieini mandoroboria rindororororororora rikorobombombombombo robo sakantaraba rakaranda raboria rinda rabobobobobo o rabazakantaraba riandarabosiririka. Haijalishi hujaenda shule, Yesu ni mkubwa kuliko shule. Rikarenderaboseria rabababababa. Yule mama akang'ang'ana, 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 akang'ang'ania pindo. Alikuhitaji degree, alikuhitaji masters. Rikorobosekeria. Mwokozi tunamjua, Yesu tunamjua. Rindorobosaria. Ni mapenzi yako mambo haya yatokee Bwana. Rabasindiririka. There are giant people in this place. Rikori kindiririka. Rabosa kandaraba. Rindorobosa iteika. Watu waliotisha ulimwengu, watu waliotisha ulimwengu, watu waliotisha ulimwengu, waliojaribu kuua kizazi chao, wakainuka tena, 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 wakainuka tena. Maana kikapu kinahifadhi maono yako. Maana kikapu kinahifadhi maono yako. Maana kitunga kinahifadhi maono yako. Maana kitunga kinamhifadhi Musa, kinahifadhi maono ya Mungu ndani yako. Robo sakandarabo rinderekorioita rindorobosereika robo bobo bobo. Hata Yusufu atakuja kukurescue, akupeleke Misri ili ufunuo uhifadhiwe, ili ufunuo uhifadhiwe, ili ufunuo uhifadhiwe, ili ufunuo uhifadhiwe. Haijalishi watakufa watoto wote wa miaka 2 kule Bethlehem, kule Uyahudi. Ufunuo haupotei, ufunuo umetoka kwa Mungu, haupotei, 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 haupotei. Mwanzilishi wa kazi ndiye mtimilizaji wa kazi. Rikoro bose kenda renderero sereika rabasakanda rababa rikanderero sikika. Yesu akaulizwa, unayatenda haya kwa mamlaka ya nani? Akasema kwa mamlaka yake aliyenipeleka. Riandoroboseiteria. Unafanya kwa sababu ya Yesu aliyekupeleka, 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 aliyekupeleka. Akasema, Baba, kama ulivyonituma mimi, mimi nami nawatuma wao, mimi nami nawatuma wao, mimi nami nawatuma wao, mimi nami ng'ang'ana. Riko robo sakanda riandorosereikeria rindererebosereikeria rabo sakantara baba rikarandorobosa. Anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, nafsi zilizobomoka, nafsi zilizosikia mabaya, nafsi zilizoambiwa vyovyote, nafsi zilizoharibika. Yesu akasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, watakula kitu cha kuwafisha, hakitawadhuru kabisa. Rabo sekenderereboreika rikorobosi ririnda. Vuta, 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 vuta. Waliovuta ndio walifanya mapinduzi, waliovuta ndio walileta uamsho, waliovuta ndio walimleta Mungu chini. Wakina Elia waliokataa watu wao wakaenda kukaa jangwani, ndipo tunajua ndege alimlisha binadamu. Robo saikanianda raka sekenderebo rindororobo saiteria rikondorororika rikarandorobosa rieini mandoroboria rondororobobobobobobo robo zekerieina riandarabakonteria rindarararararara. Sio wastaarabu walioshinda, ni wenye Mungu walioshinda. Raka sekenderebo hori andarabasika rikerieni manda rondororobose ririka. Ni haja ya Mungu uzae, ni haja ya Mungu litokee. Rikorobo sakandaria raka sakarababa rianderebosi ririka rikenderererelieka. I love you God, the way you work, the way you do things. Riko riandorobosa rana makotokorobo riandarabobobobobobo ritokoko sekenda raka sekerienda randoroborienda randarabobobobobo rieini mandarabosa. Ona muujiza wako, ona muujiza wako.
In spirit, rikerenderebosa, undefeatable, rikeriani monda, roko sakantara baba, rabasakarianda, rikererebosinda, rietikindiririka. Bwana anafanya kitu moyoni mwa mtu wakati huu katika jina la Yesu. Sikia sauti ya Bwana. Rikendererebosa, anafanya kitu moyoni mwako, anafanya repair. Rakandererebosa, rieini mandoroboria, rondorobontereboika, riandarabababababa, rabosakantaraba, riandarabakuria, rieini mandorororia, rindororobobobonta, rienderereboiteria. Ninakupenda Yesu. Rindiririka riando robo sekerieta, anainua mioyo rikorobobobobobo, rindororobobobobobo, robo zikiririnda rikantara baba. Aliyekuwa hawezi, unaweza sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takupa dakika chache uatamie hicho Mungu alichofanya, anachofanya moyoni mwako. Mungu anakitaka sana. Mungu anakitaka sana. Takupa muda, lakini leo tutapata shuhuda katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama wewe uko hapa una ushuhuda, jiandae kwa kile Mungu alichofanya, kimsaidie mwingine katika jina la Yesu. Yesu akasema, msiponiamini mimi, ziaminini kazi nizitendazo, maana Baba anatenda kazi hata sasa. Haleluya, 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 kanisa la Mungu. Nataka nikupe dakika nyingine chache kwa muda huu. Hebu atamia. Kuna uhusiano mkubwa wa kuomba na kumudu matokeo. Unajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini Yesu aliomba. Akaomba, akaomba. Maombi ya miaka 3.5 ya kutosha. Alipofika kwenye msalaba, Biblia inasema aliomba mpaka machozi ya damu. Maandiko mengine kwenye zile Injili inasema hata jasho la damu. Akaomba, akaomba, machozi ya damu hayakutosha. Ilibidi Musa na Elia waje wamtie nguvu. Kwa hiyo tukisema omba, omba katika jina la Yesu. Kuna watu wengi sana Mungu amefanya, anashindwa kumudu matokeo. Israeli waliokolewa kutoka Misri, kuna watu waliishia jangwani. Yoshua na Kalebu wakapita. Tofauti ni jinsi walivyojiweka kwa Mungu. Haleluya, kanisa la Mungu. Kuna mambo makubwa hapa Mungu anafanya. Haleluya. Tuache watu. Kiweza, kama unaweza, mkamate mtu wa kushoto kwako na kulia. Mkamate mtu mkono. Tunataka tusimwache mtu. Tunaondoka wote. Tunavuka wote na kuku wetu. Wewe unayeweza. Wewe uliye kwenye uwepo, kama unasikia usishike mkono, si lazima. Kile kitoto Musa kikaatamiwa mpaka kikaweza kukua. Kikakua kwenye nyumba ya Farao. Kuatamia hakukutosha. Kikaenda Midiani, kikaatamia. Yusufu akaatamia. Akakaa na Mariamu, akatoka Misri, akarudi Bethlehem, akaenda Nazareti Galilaya, mpaka watu wengine wanasema Yesu alizaliwa Nazareti. Yusufu alikuwa anamkimbiza Yesu. Uliyeshikana na mtu, hebu tuombe sasa. Omba, omba, omba. Baba, katika jina la Yesu, tunaatamia, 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 tunaatamia. Kama ni siku 21, tunaatamia, tunaatamia. Kifaranga kitotoke. Robo sakanda robo rieini manda. Rabo sakantarabo. We are not here, God, for vision. We are here for your doings. We are not here, God, for promises only. We are here to see things. Robo sakanda rabo sikiririka. Rikerendereboria, rontororobobobobobo, rikorondoroboria, rotokorobosinda, rindararababababa, rikerenderebosa, riandorobosikinta. Katika dakika 10 hizi, Baba, katika jina la Yesu, tunaatamia muujiza, tunauatamia, tunauatamia, tunaukuza, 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 tunaukuza. Unadhihirika katika mwili, katika mwili, katika mwili. Robo sakarabababa, riandorobosiririka, riandorobonderereka. Israeli haikutoka Misri kwa ahadi kwa Ibrahimu, lakini mpaka Musa alipotokea, rabo sekenderia, tunamtaka Musa, tunamtaka Musa, tunamtaka Musa. Raba sakarabanda rinderereboikeria rikerenderebosa randororobobobobo. Tunamtengeneza Haruni atakayemsaidia Musa. Rekesekendereboria rindereikoriena rindarabababababa rakashekenderebo rinderebonderieika rabasakantaraba rikerieini manda randororororororo rikorobombombo rinderieikorienta rabasakandarabo rinderieikeriena rabasikiririka. Yuko Simeoni mahali hapa ameng'ang'ana atengenezwe Yusufu wa kumsaidia Mariamu. Rikorobosi ririka rabakonderebo rieini mandorobosa rabosekeria rambarabarabara rabasekerianda rambobobobo.
Tunatengeneza mazingira ya muujiza wetu. Natengeneza mazingira ya muujiza wangu. Ku accommodate it, to accommodate it, to accommodate it. Raba sakarianda rabobobobobo. Tumejitia akili kama Danieli, kama Danieli, kama Danieli. Malaika wa vita, malaika wa vita, pita, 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 pita. Tuma majeshi ya Mungu, tuma majeshi ya Mungu. Fyeka, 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 fyeka. Wewe malaika uliyekuja kwa Danieli ukamwambia alipojitia akili, tumejitia akili kuomba, tumejitia akili kuomba, tumejitia akili kuomba. Robo sakarianda rondorororororo rekesekendereba rendereria ikoria robo santaraboria rokontarana mamanda rendererenderieka. Ninakutuma malaika, malaika wa vita, nenda pigana hiyo vita inayozuia ufunuo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Macho yako yafunguke. Malaika ingia kazini, malaika ingia kazini, malaika ingia kazini. Moto, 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 moto kwenye maisha yako. Moto, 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 moto. Mungu akuandae. Moto, moto, moto. Rosekenda robo sekeriaina rikarando roboria rondo robosa robosa ikeriaina. Hatutaki viwete, hatutaki wanaochechemea. Muujiza kamili, muujiza kamili, muujiza kamili, muujiza kamili, muujiza kamili. Rendererererere robo zenteriaina rekeriaini manda. Hatutaki wakina Musa wenye vigugumizi, tunataka muujiza kamili, pure victory. Rikarebonderia rendererebosikika rakanderiaini manda rabobobobo rendererererere roborindiririka rikeriaini manda riaini manda raba. Unavuka, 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 unavuka kwa jina la Yesu. Roko sekeria randa rabosirika rikenderia iteria rakakakaka rabarabandaraba rakandaraboria renderererere rekesekeria rabosika riandaria ikoria rikaraboboboba. Watoto wanavuka, watoto wanavuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. U mwenye akili sana wewe, kwa kuwa umemwendea Bwana. Akaambiwa Danieli, tangu siku ile ulipojitia akili, rikorobonderaboita riandoroboriaita rakasekeria randarabobobobobo riandarabosikika rindarabobobobobo rindererererere rikenderiaiteriaina randorobonteriaina randarabobobobobo rikeriaini manda. Unavuka, unavuka rakashekenda, nenda ng'ambo, nenda ng'ambo, nenda ng'ambo. Erieita rabosekeria ng'ambo, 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 ng'ambo. Utausahau wakati uliopita, utausahau wakati uliopita. Rakasekeria rikarandoroboba raboboboboba. Na yeye ataitwa Bwana Mungu wako, na yeye ataitwa Bwana Mungu wako, na yeye ataitwa Bwana Mungu wako. Rabosekeria randoroboria rinderererere rekerebonta rabobobobo randererika rindarabosaika rakarabandika rindoroboboboboba rindorororororo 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 rindororororo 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 rindororororo. Rikarabanta, utamreflect vizuri. Rikendelebosa, utamuonyesha Bwana Mungu wako vizuri. Watu watakuona, watasema umeitwa na Bwana, watasema umesamehewa, watasema mtoto wa Mungu, watasema umekubalika. Maana Bwana umesema sitaona haya kusema ninyi ni watu wangu. Rikereborianda rakosekeria rikerienderiaita riasirindalaba. Oh rabasakanda. Oh God, glory, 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 glory. Glory. Rikoroboseria, utukufu wako tutakuonyesha vizuri, tutafanana na wewe. Rekendereboria, like a father, like a son, like a father, like a son, like a father, like a son. Kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana, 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 kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Rondorobosereika Robombombo. Yesu ukasema vyote ulivyonipa nimewapa wao. Yesu ukasema vyote ulivyonipa na utukufu ulionipa nimewapa wao. Robo sandaria rinderebosi ririka. That is Christianity. That is Christianity. Utukufu uliopewa tunao sisi. Kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, kama alivyo Mwana, kama alivyo Mwana ndivyo alivyo Baba. Rikorobosi ririka randorobo santara baba rabazekererenderia rabababababa rabasekeria. Heri walioitwa rikerenderebosa, heri waliosamehewa dhambi zao. Roko sekenderia randoroboseria rabobobobobo. Kanisa, piga makofi, piga kelele kwa Yesu. Shukuru kwa wokovu, shukuru kwa wokovu. Robo seria, damu yako imekuwa ya thamani Bwana, kazi yako imekuwa dhahiri katika maisha yetu. Yesu umeishi, umetenda Bwana, umetenda, umetenda asubuhi, umetenda jioni. Rikerebonda, piga makofi tena mengine, mwambie Yesu asante. Oh, riandariaika, kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Mungu anataka kuone kama alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana. Anataka umreflect kwenye maisha yako. Haleluya. Watu watamani kuwa kama wewe. Wewe ni utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. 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 Kazi yake isidharauliwe. Haleluya. Wewe ni tunda lake. Wewe ni tunda lake.
Wetu Bwana na kuabudu wetu Bwana uketie enzini pako, uketie enzini pako, twakuabudu, twakuabudu wetu Bwana, twakuabudu wetu Bwana, uketie enzini pako.
Kweli Bwana.
Baba, twakuabudu, twakuabudu wetu Bwana, twakuabudu wetu Bwana, uketie enzini pako, uketie enzini pako. Baraka zako ni za milele. Maserafi na makerubi wanainama mbele zako, wanasujudu, wanasema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Tunakuabudu, wewe, oh Baba, tunakuabudu Mungu mwenye nguvu. Oh, oh. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Roho Mtakatifu zinapita. Jesus. Ni wewe, ni wewe, ni wewe peke yako Bwana.
Waliokuona wanasema ndivyo ulivyo, uliowatembelea Walio na uaminifu wanasema ndivyo ulivyo. Wale ulionao wanasema ndivyo ulivyo. Wakati mwingine haieleweki tunasema ndivyo ulivyo.
Yendaraboshe.
Roko sekerere bori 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 bori. Reke sekenderere rebondariaika rakashekerere bonda rabababa randa rabababa rabanda rabababa. Kanisa, piga makofi tu, piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa mfufuka, piga makofi, piga makofi na kelele nyingi.
Yandaraboseke.
Fanyie Bwana shangwe ya kelele, piga kelele kwa Yesu, mwambie unaweza. Robo sakanda, umekuwa halisi kwenye maisha yetu, umekuwa mkweli Bwana. Wengine wasiposema, tutatokea siku ile tutasema ulifanya. Riko na mama Zanda Raboria. Haleluya, haleluya, haleluya.
Elohim
Asante kupokea sifa yetu.
Adonai
Asante. Asante kupokea sifa yetu.
Shammah.
Keti taratibu katika uwepo wa Mungu. Keti taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Najua mpaka Mungu akugeuze ndipo ndio utaweza kuhifadhi miujiza yake. Wana wa Israeli walipata ugumu kumfuata. Eliya akaomba. Akasema, Bwana, wageuze mioyo watu hawa. Wageuze mioyo. Unajua kugeuza mioyo kwenyewe ilikuwa ni kufanyaje? Ule ni ule moto wa Karmeli. Yaani wakiona watageuka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikupenda anakufanyia, utageuka tu. Alafu kurudi nyuma haiwezekani kwa sababu bahari imefunga. Shangilie Bwana kwa wema wake. Haleluya. Haleluya. Lazima afanye hilo alilofanya, alilokusudia. Alafu wewe huwezi kushindwa kwa sababu Misri hakurudiki tena. Bahari imeshafunga. Ila cha ajabu ni kwamba, cha ajabu, bahari imefunga pamoja na jeshi la Farao. Shangilie Bwana kwa wema wake. Haleluya, haleluya. God is such a mighty mathematician. Shangilie Yesu tena jamani. Wanasema mathematics is a true science. Yaani na jeshi limefurikika huko, alafu wewe huwezi kurudi Misri. Hakuna njia ya mahali pa kurudi. Shangilie Bwana kwamba huo muujiza umekamilika kwa sababu huna pa kurudi huko nyuma. Kuna mtu Mungu amemtendea, wale waliokuwa na shuhuda za wazi, wale waliotaka watoto, mwaka kesho muda kama huu tunataka shuhuda hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hapa yani sijui nitakuwa wapi. Wewe kajionyeshe kwa makuhani. Amen. Ili ushuhuda uwe dhahiri. Kuna uhusiano, kuna umuhimu mkubwa wa ushuhuda kuwa dhahiri. Haleluya. Wewe kajionyeshe kwa makuhani. Kajionyeshe kwa makuhani. Mwaka kesho muda kama huu, watoto kwa jina la Yesu. Haleluya. Uende kwa makuhani. Yaani nitakapokuwa baba, kama utakuwa hapa wewe nipigie hata simu tu jamani. Mimi nije tu hapa ni gari gari hapa. Haleluya. Wale walioomba mambo tuliomba, kuna mtu anasema Mungu amefanya katikati yetu, moyoni mwako au kama umedhihirisha, naomba upunge mkono katika jina la Yesu. Wewe ambaye unajua Mungu amefanya, uliyeomba kitu kinachoshikika, punga tu mkono, punga tu kwa nguvu, punga tu kwa nguvu, punga kwa nguvu. Amen. Sasa nataka niwaulize wale ambao uliombea kitu kinachoshikika, kiko dhahiri na uko hapa na umethibitisha muujiza, upunge mkono namna hii katika jina la Yesu. Punga tu mkono katika jina la Yesu. Watu wa mjini huku mwaka 2012 nilipokuja mara ya kwanza, sikuwa, no, just before, sikuwa na gari. Alafu nikawahubiri, nikasema yani hawa wote hapo wakitoka nje pale wana magari. Alafu eti mimi nimewaambia uweza wa Mungu. When I went back, I bought my first car in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Yaani a miracle. Mimi nina ushuhuda wangu, ndio nataka kusema katika somo hili. Mimi nina ushuhuda wangu, Mungu amefanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninataka shuhuda. Yaani mimi hapa sitoki, nataka shuhuda. Mtu anayesema Mungu amefanya. Mtu anayesema Mungu amefanya na una kitu cha kutushuhudia. Najua shuhuda zipo. Alafu muda wetu sasa ni mdogo, lakini nakupa muda. Wewe unayesema Hiki nimeomba na iko hivi na hivi na hivi. Ninajua wako watu wameomba mambo ambayo yanahitaji muda wako, na wengine ni kwenda kufuata. Na tumeombea kampuni hapa, mtu anataka aone kitu kimetokea, lakini hata ufunuo. Na mengine mtu anaona si vyema kusema, hasa watu wa posta. Sasa kwanza tunafanya kazi wote, mengine ni ya ofisi, nitasemaje? Mimi nazitaka zile za kusema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haya. Wale tunaosema Mungu amefanya, tunyoshe mkono. Unasema tu Mungu amefanya, tunyoshe mkono. Amen. Wale ambao tunasema Mungu hajafanya, tunyoshe mkono. Usimtetee Mungu. Wale tunaosema Mungu hajafanya, au ndio wale ambao hawajaomba chochote. Tulionya mwanzo kwamba usiende mbele za Mungu unasema tu Baba katika jina la Yesu nakuomba Baba, nakuomba Mungu wangu Baba, nakuomba, nakuomba Baba katika jina la Yesu, lakini husemi chochote. Sasa Mungu ajibu nini? Hata moyo hauna chochote. Haleluya. Shuhuda. Shuhudia tuone kama unampenda Yesu. Shuhuda. Haya. Shuhuda. Jamani, tunasubiri shuhuda, kipindi cha shuhuda. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Umshuhudie Bwana. Aone umesimama kwa ajili yake. Kamda ketu kadogo. Yaani mimi niziache shuhuda hapa. Alikuja na ushuhuda mzuri. Lakini alivyokuja hapa maneno ya kujieleza. Amina, kanisa la Mungu. Bwana ni mkubwa kuliko mkutano huu. Njoo tu shuhudie Mungu alichofanya. Katika jina la Yesu. Nazisikia shuhuda ndani yangu. Sasa na wale walioshuhudia ambao Mungu amefanya, naona wanaogopa kuja. Kwa hiyo tuanze kukemea hofu. Hofu shindwa kwa jina la Yesu. Hofu imetoka wapi? Hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu. Tulipewa roho ya kufanywa wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya muda, kipindi cha shuhuda kitapita. Basi mimi ngoja nishuhudie, kwa sababu muda wa shuhuda umekuwa unatuacha. Na ninaomba niende kwenye sasa, unajua nimeutumia wewe ushuhudie, nikishuhudia tuna kitu kingine kakufanya. Bwana asifiwe. Ngoja nimshukuru Mungu kwa hiki kipindi, alafu niombee hicho kipindi kingine kwa jambo ninalotaka kueleza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kipindi cha shuhuda. Nimeshangaa watu wa mjini wanaogopa, na nilikuomba uwatie nguvu. Sasa sijui hujafanya au wao wana kitu kingine kinachozuia, lakini nakuomba katika jina la Yesu, wape ujasiri, waone ya kwamba wewe ni fahari, e Bwana. Wapate ujasiri, wapate ujasiri, wapate ujasiri, ili waweze kuyaona mema ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nilitaja vitabu hapa juzi, siku ya pili ya Jumanne, na kuna watu wamekuwa wakiviulizia. Kuna wenzangu walikuja navyo. Je, amini mlisema mnakuja navyo. Vipo? Naomba kama vipo mpunge mkono. Vipo? Basi naomba mtu alete hapa mbele. Kimbia haraka haraka. Kuna watu wanavitaka. Naomba viletwe mbele haraka. Viletwe mbele haraka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakati vitabu vinakuja, kwa wale wanaotaka utachukua haraka haraka. Halafu sawa. Halafu naomba leo kusema wale ambao tunataka, ningetamani uwe na watu wa kukusaidia. Usimame, watu wanaotaka nakala wachukue kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anataka hivi vitabu, naomba kujua. Ili somo tulilojifunza la hakika ya wokovu kwa wale waliokuwepo, kuna watu wamekuwa wakiviulizia. Kama kuna mtu anakitaka, nakala moja inapatikana kwa shilingi 4,000. Kuna mtu anataka unyooshe mkono, kuna mkono pale. Kuna mtu mwingine anataka, kuna mtu mwingine anataka shilingi 4,000. Kuna mkono pale ni shilingi 4,000. Labda ninaomba nakala moja nisome content zilizoko kwenye kitabu pia. Hiki ndicho kitabu kimeandikwa Hakika ya Wokovu. Tunakitumia kufundisha kwa waongofu wapya vijijini, watu wanaokubali Kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza katika maeneo yasiyokuwa na Ukristo. Kwa hiyo tunawafundisha hakika ya wokovu au hakika ya Ukristo. Kinatumika kufundisha mtu yeyote ambaye ndiyo kwanza ameokoka ajue basics of Christianity, ajue misingi ya Kikristo. Katika yaliyomo inaeleza maneno. Katika yaliyomo, somo la kwanza linazungumzia anguko la mwanadamu. Somo la pili, dhambi. Somo la tatu, msamaha wa dhambi. Somo la nne, msalaba wa Yesu. Somo la tano, jina la Yesu. Somo la sita, damu ya Yesu. Somo la saba, wokovu ni kwa neema kupitia imani. Na somo la tisa na la mwisho, la nane na la mwisho, wokovu au Ukristo. Lengo ni kumfanya mtu baada ya kumpokea Yesu aelewe kabisa Ukristo ni nini. Amen. Kwa hiyo unaweza ukachukua kwa ajili yako, lakini pia unaweza ukachukua kwa ajili ya watu unaowashuhudia. Mimi sijui kama huku mjini watu wanashuhudia. Sisi tuna malengo, kila mtu kwa mwaka lazima ufikie watu angalau watano. Yaani namba ya chini kabisa watu watano waeleze habari za Yesu. Unajua Ukristo unashuka, eh? Ukristo unashuka, inabaki kaya zile zile za wale ambao ni Wakristo. Statistics duniani, research zinaonyesha Ukristo unashuka, na moja ya sababu kaya zile zile ndio Wakristo, haziendi nje ya hapo, kwa sababu hatushuhudii. Tunategemea mikutano ya Injili, lakini wewe fikiria ulivyookoka. Kitu kilicho kuinfluence kwa sehemu kubwa ni word of mouth, ni mtu uliyekuwa karibu naye, aliyekuwa akikwambia habari za Yesu. Wengi wetu hapa ndivyo walivyookoka. Amina. Kwa hiyo kama unaitaka hii nakala, wale wenye nakala ningetegemea msimame hapa katikati. Kuna baba hapo anataka. Naomba msimame hapa katikati ili anayetaka umuone uweze kumpa hiyo nakala katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini pia leo tuliruhusiwa na mchungaji na uongozi wa kanisa wa ibada hii kutaja pia habari ya kufika kusikofikiwa. Tunaifahamu habari ya kufika kusikofikiwa, tuliwahi kuisikia. Naomba upunge mkono kama uliwahi kusikia kufika kusikofikiwa. Ehe, kuna watu hawajui. Mimi ninafanya kazi na huduma ya kufika kusikofikiwa. Tumefanya kazi zaidi ya miaka 20 tangu mwaka 2001 katika mikoa kama 25 ya Tanzania bara na visiwani. Kazi yetu ni kupanda makanisa maeneo yasiyokuwa na Ukristo. Bwana asifiwe. Na kwa kweli imechukua ujana wangu wote. Namshukuru Mungu sana. Mshangilie Bwana kwa hilo. Ni kazi njema kuona mtu anakubali kumwamini Yesu, anaahirisha kwenda motoni, anakubali kumpokea Yesu aingie mbinguni. Ni kazi ya thamani hujawahi kuona. Na degree zangu zote sijaweza kulinganisha na kazi hii. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwamba kuna mtu alikuwa anaenda kuungua, sasa hivi anaenda kuketi na Bwana mbinguni. Kwa hiyo binafsi namshukuru Mungu. Lakini pia vile vishina vipo, eh? Vile vishina basi naomba pia vipatikane, naomba msimame ili kama kuna mtu anaweza kutoa sadaka kusapoti kazi ya vijijini. Tuna wenzetu walikuwa Kondoa, sijajua kama leo wameweza kuwepo hapa kwa ajili ya maandalizi. Ninaomba kishina kimoja chenye mpango kazi nyuma. Haraka haraka wapendwa, muda wetu hauko pamoja na sisi. Muda wetu hauko pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Mwaka huu wa 2023 mikoa tunayokwenda tuna Songwe, Geita. Naomba kuona watu walio karibu na mkoa wa Songwe wasimame mlioko hapa. Karibu na mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe kwanza tunaujua ni mkoa mpya. Kuna watu wako karibu na huo mkoa. Au tulitaka tukahubiri Dar es Salaam mjini. Jamani, watu wote tuko hapa, si injili imefika hapa? Si ndio? Watu ambao wanatoka karibu na mkoa wa Songwe au wanaotokea mkoa wa Songwe, naomba upunge mkono kama uko hapa.
Umeona eh? Hakuna hata mtu mmoja. Hivi tunafanya nini hapa? Tunasema Yesu ni Bwana, tunaimba, tunabubujika, tunashandalize, lakini hatufanyi kitu kwa wasiofikiwa. Alafu tunamwambia Yesu tunakupenda. Upendo unaonekana katika matendo. Amina, kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunaenda Songwe, mkoa wa Geita. Kuna wanaotokea mkoa wa Geita hapa? Mkoa wa Geita hakuna hata mmoja. Ngoja usikie sasa. Kuna wanaotokea Mbeya? Mbeya tupunge mkono. Mikono inaanza kuja sasa. Umeona eh? Kuna wanaotokea Kagera? Kagera tupunge mkono. Mikono inaanza. Kilimanjaro. What are you doing then to God? Comfortable zone. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mikoa, watu walio karibu na mkoa wa Geita kama tuko hapa, nategemea wale wenye vishina msimame hapa. Hatuna muda wa kuja kuanza watu wachukue vishina. Ili aliye tayari anaweza akanyosha mkono ninapoeleza watu tuchukue vishina kwa ajili ya kutoa sadaka ya kwenda vijijini. Amina, kanisa la Mungu. Amen. Haya. Kuna kusini Mangaka, Mtwara. Mangaka kwa maana ya Nanyumbu. Kama we unaona utoe sadaka kuna mkono pale. Kama we unaona utoe sadaka, naomba tuwageukie watu sasa. Do, I tell you. Naomba tuwageukie watu sasa. Asante. Bwana asifiwe sana. Haya. Mtwara. Kuna mtu ametoka Mtwara hapa? Haraka haraka watu wa Mungu. Kuna mtu katoka Mtwara hapa? Mtwara. Mshangilie Bwana, kuna mtu mmoja pale. Au unataka fomu? Unataka fomu au umetoka Mtwara mama? Oh, hallelujah. Lakini to be very specific, kule Mangaka au Nanyumbu ni wilaya mpya. Haya. Kondoa. Tuna mtu wa Kondoa hapa? Kondoa Dodoma. Ni mahali pengine tunakokwenda mwaka huu. Tanga. Tanga. Tuna watu wangapi wa Tanga? Jamani, hebu tuonyeshe kweli kama tunampenda. Unajua yote wewe ninasema tumempata mtu mmoja tu wa Mtwara na yeye nilivyoona ni kama hatoki kule Mangaka na Nyumbu. Haya. Kule kwa Wazabe sasa. Kipamba. Kipamba. Kipamba kwa Wazabe na Wamang'ati. Tarime. Tarime. Tarime inawezekana wapo eh? Tarime. Tarime wapo hapa? Unajua ninavyouliza kama wapo ni pamoja na kutaka tupate wenyeji ambao tuko hapa, lakini hatuwapati. Kwa hiyo sisi lazima tuondoke tuwapelekee Injili. Na Chingwea Lindi, na Chingwea Lindi, na Chingwea Lindi hakuna mtu. Kakonko Kigoma, hapa nategemea nipate baadhi ya watu. Kakonko Kigoma, Kakonko Kigoma, sioni mtu. Bwana asifiwe. Sasa kama we uko hapa na uko tayari kutoa sadaka kwa ajili ya kupeleka injili katika maeneo haya, naomba unyoshe mkono, alafu wenzangu wanisaidie kukupa hiki kishina. Nyosha tu kwa nguvu, nyosha tu kwa nguvu. Asante. Utapewa kalamu ujaze kwenye hii fomu. Iko namna hii. Fomu iko hivi, fomu iko hivi. Utajaza kipande kimoja, utachana, utamrudishia aliyekupa hiyo karatasi, alafu kwa chini utachana hicho kipande cha chini, utabaki nacho. Mwisho wa kutoa hii sadaka ni mwezi wa 8. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 4 mama, si ndio? Kwa hiyo tuna mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Tuna miezi 4. Unaweza ukaahidi kutoa kidogo kidogo, ukatoa kwa mwezi, ukaandika kwenye hiyo form, ukaseti standing order hata ya 20,000, 5,000. Yaani hakuna sadaka ambayo ni ndogo, hata shilingi 1,000. Kwa sababu ikipungua pale Mbezi hatupati tiketi ya mabasi. Ningetegemea kila mtu achukue kwa ajili ya kupeleka injili kusikofikiwa. Haleluya. Naomba unyoshe mkono wakuletee. Ningetegemea kila mtu, kuna mkono hapa. Kuna mkono hapa mbele, naomba mtu atusaidie. Unajua sasa wenyeji sasa hivi na sisi. Baba yangu, unajua wewe nimeshakuona sana hapa. Na kuomba uwe kufika kusikofikiwa leo. Naomba usimame wakupe vishina. Wakupe vishina. Otilia, msaidie baba hapa, mpe vishina awape watu. Baba hapa tuko pamoja tangu Jumatatu. Muda wetu ni mdogo, hatuwezi kusubiriana. Otilia, Otilia, mpe huyu baba hapa, huyu baba hapa, mpe vishina awape watu. Sio cha kwake. Sio cha kwake. Na maanisha mpe awape watu. Mpe awape watu. Kakaangu, Yaani wale mzee Mbise leo naona haya, kaka njoo, kaka njoo, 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 njoo. Madam njoo. Hatutamaliza na muda wetu ni mdogo, tunaenda kazini. Bwana asifiwe. Ehe, wamekupa vishina. Ninaomba vishina hapa mbele. Hawa watumishi wa Mungu wapewe, tuwagawie watu. Tupeleke injili kusikofikiwa. Haleluya. Mwingine anaye volunteer kuwa mwana kufika kusikofikiwa yuko wapi? Tegemea kila mtu tupeleke injili kwa wasiofikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Niko bize kama wewe, lakini inabidi watu wahubiriwe injili. Hapa hatuwezi kuchekeana. Yaani hatuwezi kupitiana moyo wakati injili haijahubiriwa alafu tuseme ni sawa tu. Ningeomba kila mtu achukue. Uchukue hii form katika jina la Yesu. Ujaze kwa juu, uchane, alafu uirudishe. Uirudishe. Wale wenye form ninaomba ugeukie watu ili tuweze kwenda haraka. Jamani, mimi ni kampeni ya injili. Tukifika mbinguni utaniona. Bwana asifiwe. Kampeni ya injili. Iwe ni 20,000, iwe ni 5,000, punga tu mkono watu wakuone. Nimegundua kuna watu wako nje nao wanapewa. Tulioko juu, survivors. Bwana asifiwe. Wale wenye form naomba mtu aende juu. Tunapeleka injili. Injili Tanzania kwa Yesu. Amen. Hii ni biashara yetu sisi wote. This is our business. Ndio kazi iliyobaki, kuhubiri injili ulimwenguni kote. Yesu alisema hilo likikamilika basi ule mwisho utakuwa umefika. I've been doing this since 9 and my life has been so, so, so every good name you can give. Hallelujah. Yaani mimi ni mtu mwenye furaha. Nikwambie injili ni nzuri. Bwana asifiwe. Naweza nikaiassociate na hii kazi. Kama uko hapa unasema sina muda wa kwenda kuhubiri, lakini naweza nikatoa sadaka, iwe ni 10,000, iwe ni 5,000, iwe 1,000,000, iwe 200,000, chochote ulichonacho. Hebu muonyeshe Bwana kwamba unampenda, unapeleka injili kwa wasiofikiwa ili wafikiwe injili. Wasipofikiwa Yesu haji. Hii ni moja ya ishara ya mwisho. Yesu anasema mtasikia vita na matetemo ya vita, lakini ule mwisho bado. Lakini injili sharti uhubiriwe ulimwenguni kote. Kwa kama tunataka kuondoka haraka, ya nini hapa kutoka jasho? Kama tunataka kuondoka haraka, tuhubiri injili kwa nguvu. Lakini pia unaweza ukajitoa kufanya kazi. Hawa wote wanaofanya kazi ni wafanyakazi, wamejitoa. Mimi pia ni mwajiliwa, nikitoka hapa saa 3 ukinikuta ofisini. Bwana asifiwe. Unaweza ukajitoa, sio lazima uende. Ziko shughuli nyingi. Unaweza ukaandika kwenye hii karatasi, au hata ukaniona au ukawaona hao walio katikati yetu, hao wanaozunguka na hizo fomu, waliovaa beji, waambie mimi nataka kuvolunteer. Kuna kutengeneza documents. Injili hii haihubiriwi na fedha kutoka nje. Fedha yote ni ya watu kutoka ndani. Hatujawahi kupata hata senti moja kutoka nje ya nchi. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wanahubiri. Kuna watu wanahubiri. Kuna wainjilisti, kuna viongozi wanaoratibu, kuna watumishi wa Mungu ambao ni kama wewe, yuko tayari kuedit documents, tukutumie kwa email, urudishe, utoe muda wako. Kwa namna hiyo ni kazi ya pamoja, sio kazi ya mtu mmoja. Amen. Yuko mtu mwingine? Unyooshe tu mkono. Haleluya. Haleluya. Ili tubaki ndani ya muda. Sasa wakati zoezi linaendelea, ninaomba usimame katika jina la Yesu. Baki tu na fomu yako na kalamu yako. Unisamee, kulikuwa hakuna namna, lazima injili ihubiriwe. Tunahubiriana we, tunafurahi, tunabubujika. Toka uhubiri injili utashangaa. Tuipeleke Tanzania kwa Yesu. Unayeweza kushika mkono, shika mkono, unaweza kuinua kishina, shika, inua kishina. Tunataka tuipeleke Tanzania kwa Yesu. Hii miungu tunayovunja hapa, nenda vijijini uifuate. Wewe unafikiri napata wapi misingi? Inahitaji wewe uende kule kijijini, ubomoe, uishughulikie kule, ndio tutaona mapinduzi katika nchi yetu. Hallelujah. This is a serious business. Ilimfanya Yesu atoke mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, Tunakushukuru kwa sababu sisi ni wajumbe. Ulisema enendeni. Ukasema Baba, kama ulivyonituma mimi nami nawatuma wao, ili waende wakaihubiri hii Injili Bwana. Ndivyo ulivyoomba katika kitabu cha Yohana sura ya 17. Nasi Baba umeona misheni hizi zimetanga nchi nzima. Tumekuwepo Mafia, tumekuwepo Pemba, tumekuwepo Kigoma, tumeenda Bwana Mara, tumeenda Mbeya, tumeenda Mtwara, tumeenda katikati ya nchi Singida, Kilombero Bwana. Tumekwenda Bwana kutafuta watu waweze kukujua. Tumeenda Lyamungo kule Kilimanjaro, Old Moshi tumeenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo, itokee, itokee Tanzania e Bwana, itokee Tanzania e Bwana. Babu zetu na wazee wetu na watu walioko vijijini wasiofikiwa, maeneo yaliyofikiwa, hatusemi yaliyofikiwa, tunayasema yale yasiyofikiwa yatokee e Bwana. Tunatubu dhambi yao, tunawainua mbele za uso wako, tupe wepesi kufanya. Yamkini yuko mtu mahali hapa ambaye yuko tayari hata kuchukua kwa ajili ya watu wengine, akawe mdau katika kazi hii, ili watu wako waweze kufikiwa na Injili, ili Bwana siku ile lile neno la Ezekiel lisitokee uliposema mtu yule anapotenda dhambi na wewe unamuona hujamwambia, nitaidai damu ya mtu huyo mikononi mwako. Baba, tusidaiwe watu hawa, na si kwa uaminifu tumeihubiri Injili hii Bwana, ili siku tukikutana na wewe tuseme tulifanya, hatukufanya uzembe. Mpe neema kila mmoja mahali hapa kufanya kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makofi mengi kanisa. Kwa kweli tunaomba, na ukitoa sadaka unaletewa risiti elektroniki kwa simu yako, itakuwa imeandikwa KKI. KKI maana yake kufika kusikofikiwa na Injili. Wale ambao wamekuwa wakitoa sadaka hapa wanajua huwa wanapata risiti. Ukituma tu message, ukituma tu fedha, tusaidie. Ukitumia wakala, tuma message ni nani. Amen, ili risiti iweze kukufikia. Lakini pia unaletewa taarifa ya mission mwisho wa mwaka.